Hasadi ni mtu kutamani afya ya mtu iondoke, mali ya mtu iondoke, kipato cha mtu kiondoke. Alahamu, kila sehemu ya neema, mtu haridhiki kuona mwenzake ana sehemu kubwa ya neema. Kwa hiyo inafikia mahala kwamba anamuhusudu, yani anatamani ile neema iondoke kwa mwenzake. Kwa hiyo utaona hii ni sehemu kubwa sana ya kujulisha ule udhaifu wa imani ya mtu. Lakini hasadi tulisema ni kumkosea mtu kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala adabu. Unapomhusudu mwenzako unamkosea Allah adabu, unamvunjia Allah heshima. Maana yake Mwenyezi Mungu neema hii ameiweka mahala ambapo hapastahiki. Unapomhusudu mwenzako, maana yake unatamani kwamba hii neema iliyo kwa huyu bwana aliyopewa hakustahiki kupewa neema hii na Mungu. Hapa imefikia mahala kana kwamba Mungu amekosea. Kwa hiyo unapomfanyia hasadi mwenzako unamkosea heshima Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio tukasema kwamba aljuma iliyopita kwamba la yajtamiu fi jawfi abdun al-imanu wal hasad, katika moyo wa mtu vitu viwili havikusanyiki. Haiwezekani mtu awe na imani alafu mtu huyo huyo awe na hasad. Haiwezekani uwe na imani nzuri, alafu moyo huo huo uwe na hasad. Sehemu yenye hasad imani inaondoka. Kwa hiyo itaondoka imani, ubakishiwa maradhi yale ya moyo ambaye ni maradhi ya hasadi. Lakini maradhi haya ndugu zangu, tulisema yameanza katika nyuma zilizopita na ndiyo yaliyowaangamiza watu wengi waliopita, kama alivyoeleza Nabii wetu Muhammad kwamba dabba ilaikum daul umamu min qabli, kwamba yamekutambalieni nini maradhi ya nyuma yaliyokuwa kabla yenu nyinyi, ambaye ni hasadi na chuki. Haya ni maradhi hayakuwa katika umma huu, ni maradhi ya miaka ya umma nyuma zilizopita, lakini yale maradhi yametoka huko sasa yakawa ya ndani ya umma huu. Kwa hiyo maradhi yaliyofanya wale waliopita wakauana, wakashambuliana kwa sababu ya kuhusudiana mali, kuhusudiana vyeo, kuhusudiana afya pamoja na rasilimali za watoto. Maradhi haya yaliyowapa, yaliyowekea mazingira ambayo si salama, ndugu zangu. Kwa hiyo nabii anasema yale maradhi yaliyopita yamekufanya hata nyinyi leo hii mkawa na maradhi haya ambayo haitakikani. Muislamu lazima ahakikishe moyo wake unakuwa salama, na ndiyo maradhi ya kwanza kabisa Allah kuasiwa katika mbingu yake na hata katika ardhi yake, asuli yake ni hasadi. Katika mbingu mtu wa kwanza kumuasi Allah ni Ibilisi, maanake alimuhusudu Adam alipoambiwa kwamba msujudia Adam. Ibilisi alimuona, alimfanyia hasad, kuona kwamba huyu kaumbwa na udongo, mimi nimeumbwa kutokana na moto. Kwa nini kupewa daraja kubwa? Kwa nini kupewa jambo hili huyu? Mpaka akamwambia, akasema Ibilisi kwamba mimi ni bora kuliko Adam. Kwa hiyo ni maradhi ya kwanza Allah aliyoasiwa mbinguni. Lakini katika ardhi hii vile vile ndio maradhi ya kwanza ya Habila na Kabila. Tulizungumzia sana masala ya hasadi katika juma iliyopita, lakini tukasema hasadi ina madhara manane. Ikiwa mtu ana hasadi, ajua kwamba ana sehemu, ana madhara manane. Madhara ya kwanza ni kule kuharibu ibada, matendo ambayo mtu aliyoyafanya. Ukiwa na hasad, na hasad utajueje kwamba wewe una hasad? Ni pale ambapo unapoona mwenzako ana sehemu ya neema, mwenzako kapewa, uchumi wake umepanda, mwenzako ana watoto, mwenzako wa kila aina ya neema, nafsi yako inajisikieje? Ukiona unafikia mahala kumpongeza, kumwambia masha Allah, kwamba katika sifa ya imani muumini anapopata neema lazima uende ukampa tahania, hongera, hongera sana. Lakini hasidi hana sifa kama hiyo, na hata kama anampa ni mdomoni tu. Kwa hiyo sifa kubwa ya imani Ni mtu kumpongeza pale ambapo mwenzako anapopata neema. Lakini hasadi, moja ya madhara ya hasadi ni kuharibu matendo yote yale ambayo uliyofanya. Kwa dalili Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba iyyakum wal hasad, na kutahadharisheni na husuda, fa innal hasada taakulu alhasanat, kwa sababu husuda inakula mema kama namna ambavyo moto unavyotafuna kuni. Ukiwa una hasad, basi ujua kwamba mema yanatafunwa ulioyafanya. Kumhusudu tu mwenzako tayari umeporomosha sehemu kubwa ya uchumi wa thawabu zako ambazo ulizokuwa nazo. Kwa nini kuporomosha uchumi? Kwa sababu ya husuda, kwa sababu ya hasadi uliokuwa nayo. Haifai Muislamu kuwa na hasadi. Lakini vile vile husuda inapelekea mtu kwenda kufanya dhambi. Alhasad inampelekea mtu ila fi'li almaasi, kwenda kutenda maasiya, kama alivyoelezwa kwamba innal hasid la yakhlu anil ghaiba wal kadhiba, wa husuda haiepukani, inampelekea mtu kwenda katika kusengenya, kwenda kusema uongo, kwenda katika madhara mengine mengi kwa sababu ya hasad. Yani ukiwa mtu akiwa na hasad, lazima atakuwa ni muongo, lazima mtu huyu atasengenya, lazima mtu huyu atawagonganisha hata wale ambao wanaopendana. Hii ni sifa ya mtu aliyokuwa na hasadi. Lakini hirimani shifaa, mtu kunyima shifaa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama mtu hawezi kupata shifaa wakati watu wapo katika uwanja wa mahshar. Siku ya Kiyama mtu hawezi kupata shufaa ya Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya husna. Lakini vile vile ni ataiba wala hammi min ghairi faida, ni mtu kujitaabisha, mtu kupata makero, mtu kuumia, mtu kuharibika, kuleta madhara katika moyo wake pasina ya faida ya aina yoyote. Kila yule ambaye ni hasad lazima mwisho wake apate madhara ya moyo, lazima atapata mitihani, kwa sababu huyu kila akiona mwenzake ana sehemu ya neema, yeye ni kuumia, ni kuumia ambapo kusipokuwa na faida ya aina yoyote. Kwa hiyo huyu lazima apate maradhi ya moyo, kwa sababu hawezi kupata amani. Kila akiona huyu ana neema lazima aumie, huyu kapewa neema hii lazima aumie. Sasa kwa nini mtu ajitaabishe aingie katika hayo madhara? Ndugu zangu, leo hii tumeeleza tu haya madhara matatu, lakini hasadi ina madhara manane. Nieleza na hili kidogo.
Dakika 10 bado, dakika 10 zima bado.
Hili ndugu zangu la hasadi lina madhara mengi, na namna ya kuondosha madhara ni mtu kuhakikisha anausafisha moyo wake. Unapoacha moyo unapokuwa na kutu, ukiwa na maradhi na matatizo, ndiyo sehemu kubwa moyo una madhambi, ndiyo hatua ya kwanza ya mtu huyu kuanza kuweka mazingira ya hasad. Asili ya hasad ni mtu moyo wake ni mchafu. Moyo ukiwa ni mchafu na kusanya maradhi mengi sana, yakiwepo maradhi ya hasad. Ndio Nabii wetu Muhammad anatuambia kwamba mtu anapotenda dhambi lolote, nukita fi qalbihi nukta sauda, huwa hutiliwa katika moyo wake nukta nyeusi, kadoa pap. Fa intaba sakala, akitubia yale yanaondoshwa. Wa inzada, akizidi mtu huyo na yale maradhi yanazidi na moyo unazidi, yani nukta zinazidi, nukta zinazidi mpaka mwisho moyo unakuwa ni mweusi. Moyo unapokuwa ni mweusi, unaingia unapata yale maradhi saba ya moyo. Maradhi ya kwanza ni maradhi ya hasad. Ili kuondokana sasa na haya maradhi, tujiepusha na haya madhara manane haya, ni kuhakikisha kwamba tunasafisha nyoyo zetu, Tunatubia dhambi ambazo tulizokuwa nazo. Ukiwa wewe, manake balili insanu ala nafsihi basira, kila mtu anafahamu kwamba unapoona mwenzako ana sehemu ya neema, nafsi yako inakuweje? Unaumia, unataabika. Ukiona unapata mushkeli, lazima ufikia mahala kwamba sasa utubie, uone mimi na maradhi ya moyo.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir